Hivi bado mna mashaka na akili ya Steve? Bado mna wasiwasi na akili ya Steve? Mliokuwa mnasema Steve ni chizi, bado mna mashaka naye? Chizi gani anaweza kakuweka kwenye TV unamwangalia nusu saa nzima, unacheka, unafly, una enjoy? Chizi gani una I say vitu vingine hivi ni wivu au ni nini? Afu unakuta nilimpumbavu tu limoja limetokea kuja kuanzisha sijui Steve ni hana akili nzuri. Una akili wewe timamu? Angalia kwenye hii movie yake ya Memkwa jinsi alivyokuja. Yaani Memkwa mle wamekuja kina Bambo, kina nani, kina Mtanga, wao ile movie wameua sana. Yaani toka movie inaanza sio kina Blaza K wamepita ni wakali, kina Nkonzala, lakini hawa jamaa ndo wamekuja kutisha sana. Hakuna waliokuja wachekeshaji waliokuja kufanya vizuri kama Bambo na Mtanga. Legend always is the legend. Hakuna namna yoyote utawafananisha na hawa wengine. Kina wanani wanashangaa tu. Lakini ukimwangalia Bambo na Mtanga wanaua. Hakuna sehemu niliyocheka kama pale walimwambia sijui Steve nywele zake zinanuka mishikaki. Wewe unaweza kuacha kucheka. Alafu kitu kingine pia Steve, na wewe uwe mbunifu. Yaani wewe kitu kingine kinachokubeba, mimi nipo upande wako. Lakini kitu kinachokubeba wewe kwa sababu unatumia malejendari watu tofauti tofauti wenye vipaji tofauti. Lakini vinginevyo ingekuwa ni vinginevyo, wewe movie yako isingetazamwa sana. Yaani ni kwa kuwa kila episode unakuja na mtu tofauti. Mara utakuja na msanii, mara utakuja na huyu sijui nani. Sasa hivyo tu, yani kiakili fikiria. Hata Bambo nimemsikia juzi anasema wewe unatakiwa ufikirie sana. Yani alipokuja pale kuangalia akaona kabisa wewe kuna sehemu unachemka. Na kama unachemka na kama unataka kufika mbali, hebu msikilize Bambo, kwa sababu wewe umemzidi nini Bambo? Labda maisha tu. Kwa sababu nao zamani walikuwaga hela hawana, walikuwa washamba wa mitandao. Ila saizi wewe tunajua una YouTube unapata mapato, Facebook unapata mapato. Zamani hiyo haikuwepo. Kwa hiyo wewe msikilize Bambo nini anakwambia. Na hao kina Ndalo masiala masiala, yani wewe mafimbo, mi kila siku nawaambieni hayo mafimbo ya nini kwenye elimu ya watu wazima? Unajua kuna muda ukikaa ukijiuliza, unajua kabisa nyinyi tunawasapoti sawa, lakini nyinyi hamtakiwi mtusapoti sisi. Sisi ndio inabidi tuwasapoti nyie. Sasa sisi tunaanza eti Memkwa inaanza kutusapoti sisi watazamaji. Sisi watazamaji ndio inabidi tusapoti Memkwa. Kwa sababu yani fimbo za nini pale kwenye mnapoteza uhalisia. Wewe watu wazima na fimbo wapi na wapi? Badilisheni hiyo.